Waandishi wa habari wametakiwa kuongeza juhudi katika kuibua na kuandika habari zinazohusiana na vitendo vya udhalilishaji vinavyoendelea kujitokeza siku hadi siku kwa jamii. Salum Hamadi kutoka Kisiwani Pemba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania, Mohamed Khamis Hamad, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa ZBC mjini Chake Chake. Amesema miongoni mwa majukumu makubwa ya waandishi wa habari ni pamoja na kuibua matendo maovu yanayojitokeza katika jamii.
Waandishi wa habari kusaidia hili swala kwa kiasi kikubwa sana, kuyaibua matukio kama mnavyofanya, kuendelea kuyaibua, najua mnafanya, kuyaendelea kuyaibua kwa kiasi kikubwa sana na kuyafuatilia, hasa hizi habari za kiuchunguzi, investigative journalism, kufanya kwa kiasi kikubwa sana kureveal haya mambo. Tunaamini kwamba huko vijijini huko kuna mambo mengi ambayo yanatokezea, ndugu zetu walemavu wanapata matatizo na wengine wengine wanapata matatizo haya, na kuyaibua na kuyafikisha katika mamlaka zinazohusika ili yaweze kujulikana. Kwa na nyinyi kwa kweli, kaka zangu, ndugu zangu, mna mchango mkubwa sana wa kutoa katika swala hili.
Kwa upande wake, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ofisi ya Zanzibar, Khatib Mwinchande, amesema katika tafiti mbalimbali zilizofanywa na wadau hazionyeshi hasa sababu zinazowafanya wanajamii wafanye matendo hayo.
Kuna mkazo kwenye kuadhibu ishatokea jambo la udhalilishaji, na kuna kuzuia lisitokee. Mambo mawili tofauti. Mpaka sasa hivi jamii inaonekana katika utafiti ambao zipo haijajulikana hasa kwa nini watu wanabaka. Mpaka sasa hivi hakuna utafiti ambao umesema hasa kwa nini watu wanabaka. Kuna tafiti zinagusagusa tu kwamba tuzuie hichi, tuzuie hichi, tuzuie ili ubakaji usitokee, ili udhalilishaji usitokee. Lakini kwa nini watu wanabakana? Kwa nini mtu anakaa anambaka mtoto wake kwa mfano? Watafuta jibu hulipati. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mtu inamjia akili anaamua kumbaka mtoto wake zaidi hapo? Kwa nini anamdoea mtoto mdogo akipita kwenye kichaka hapo anambaka, lakini anamwacha mtu mwingine ambaye yuko tayari anataka afanyie mambo yale, anamwacha.
Baadhi ya waandishi wa habari katika hafla hiyo wameshauri kuwepo kwa sheria kali kwa wale watakaoshindwa kutoa ushahidi mahakamani.
Mtu anayekuwa hakutoa ushahidi wa yale matendo naye huwa anaadhibiwa. Basi na hapa pengine iwepo hiyo sheria itakayomtia hatiani mzazi ama mtu wowote ambaye tuna hakika kwamba ushahidi huu anao juu ya hili tendo, akikataa mahakamani naye pengine achukuliwe hatua, pengine tungepata kidogo kupungua pungua kwa hayo matendo.
Nikiripoti Salum Hamad, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.